Yes bwana, leo napiga story na teacher hapa Zuberi Mkalaboko. Tunazungumza baadhi ya mambo ambayo yanaendelea katika soka upande wa vilabu vyetu Young Africans, Simba Sports Club, ambavyo pengine wewe ungependa kusikia zaidi kile ambacho nakiongea hapa, na subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update nyingi zaidi za kisoka. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, tupo kwenye Instagram, Facebook, TikTok, jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini mnene sana tunapewa na KP Auto Color, Brand Hotel na JNR Mtita Unisex Saloon. Yes, teacher Zuberi Mkalaboko, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kitambo sana bwana.
Muda mrefu watu wa JR, muda mrefu sana hatujapata wasaa mzuri, lakini tumia nafasi pia kuwa salimu mashabiki wa JR na watazamaji, management yote. Na mimi kuambia nipo, nimerudi tena kwenye majukumu yetu ya kila siku ambayo yanaratibiwa na ithibati.
Ibati.
Ithibati. Ithibati imezingatiwa.
Teacher Zuberi Mkalaboko bwana, tumeona mchezo wa mwisho wa dabi Young Africans dhidi ya Simba na tukashuhudia ni sare ambayo imetoka kwa muda mrefu. Simba hajapata matokeo kama hayo dhidi ya Young Africans. Na kwa aina ya mchezo tulivyouona, tumeona Simba Sports Club ilikuwa inaumiliki sana katika ule mchezo. Mashabiki wa Simba wanatamba huko mtaani, wanasema kwamba timu yao iko kwenye kiwango kikubwa kuizidi Young Africans. Kwenye msimu hilo umeliona?
Usajili wa Simba ni samaki mwenye shombo kwenye begi. Shombo kwenye begi. Utakuwa na maana kama watakuwa wamepata nafasi kubwa kuliko ya mwaka jana. Ndio maana nikasema usajili wa Simba ni samaki mwenye shombo kwenye begi. Kama msimu ujao tunaokwenda huu wakamaliza wakiwa mabingwa, itakuwa na maana. Lakini itakuwa samaki mwenye shombo kwenye begi kama hawatapata chochote. Maana yake atachafua nguo zote. Msimu uliopita wale walicheza finali Federation. Msimu uliopita walikuwa nafasi ya pili. Msimu huu wako nafasi ya tatu. Na timu inacheza vizuri kwa namna fulani kuliko hata msimu uliopita, lakini ni baada ya dirisha dogo. Sasa samaki mwenye shombo kwenye begi, kama wataenda wakabaki nafasi ya tatu au ya nne, itakuwa maana hakuna. Lakini uhakika kama watakuwa nafasi ya kwanza wakabeba NBC, tutasema usajili umewalipa. Kinyume na hiyo utakuwa ni usajili wa faraja. Kwa Simba usajili wao ni samaki mwenye shombo kwenye begi kama hawatakuwa mabingwa wa NBC. Na maana yake ni kwamba hakuna kitu bora kama hakikupi ubora. Na wanafahamu viongozi wa Simba. Na nilikuwa nasema mahala mimi kwamba usajili wao unavutia. Wamefanya maingizo mapya yenye tija, wameongeza kitu cha ziada kwenye timu, na timu tunaiona inavyocheza na wanacheza kwa mvuto. Na unaona kabisa Simba sasa hivi ni kama bendi. Gita linajulikana, tumba inajulikana, saxophone inajulikana. Simba ya sasa ni bendi. Umeelewa vizuri? Yaani inajulikana isipokuwa fulani ugundua hiki. Lakini kuna nawaambia juzi kwamba nikiwatazama Anse Toula, Libasse yule, Luemba ni kama Daz Nundaz, Feruzi na Dazi Mwalimu. Wanaimba, wanapokezana na wanakamata hisia za watu. Unajua Daz Nundaz nyimbo zao zile.
Napata vizuri wewe.
Nyimbo zao zile, mara bosi, mara si mtu kafa, si nani nani, kamanda na mambo kama haya. Sasa itakuwa na tija pia kama italeta matokeo. Kinyume na hilo ni samaki mwenye shombo kwenye begi.
Na tunaweza kuikompea labda na ya msimu uliopita kwenye michuano ya kimataifa kwamba tukaona ya msimu uliopita ni bora kuliko ya sasa.
Bado, kwa sababu Simba hii imeishia hatua ya makundi. Ndio maana nikasema usajili wao samaki mwenye shombo kwenye begi kwamba waoneshe kitu tofauti. Hii habari kwamba Simba wana timu nzuri itakuwa kama mpiga tarumbeta, anaonekana peke yake. Kiliacha tu vinasikika vigoma vidogo tiki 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 mpaka lipiga pa pa pa, yaani kwa kupiga tarumbeta. Kama hakuna matokeo, itakuwa kupiga tarumbeta, haiwezi kusaidia.
Mbio za ubingwa katika ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa tukiona ameachwa takribani alama zilikuwa 5, sasa hivi ni 8 dhidi ya Young Africans. Unaona bado ana nafasi kubwa kubeba ubingwa?
Nafasi wanayo hasa watakapokuendelea kupata matokeo mazuri, na pia Yanga kama watafanya vibaya. Sasa wanahitaji kucheza kwa akili na dua. Kwa sababu Simba kwenye ubingwa wanahitaji akili na dua. Yanga apoteze na wao waendelee kushinda. Lakini kuna kitu ambacho nakiona kinasumbua Simba, ni kama wanatafuta kitu kwenye uvunguni bila tochi. Simba anacheza vizuri sana. Yes sana. Yaani timu ya Simba kwenye kushambulia ni kutafuta kitu uvunguni bila tochi. Hawana mshambuliaji anaweza kumalizia kazi za Anset, yule Libasse, Luemba wanamsogeza juu, lakini ni advanced playmaker. Na ndio maana kuna wakati hata asipocheza mwalimu watu hawashangai, lakini wanakosa mtu ambaye anaweza akawasaidia kumulika kwenye mashambulizi. Sasa hii pia kwa mtindo wa ligi ilivyo na wanakokwenda mbele, itakuwa wanacheza vizuri lakini hawashindi mechi.
Unajua ukiangalia hata mechi yao dhidi ya wale nani wale Dodoma Jiji, ni kukosa mshambuliaji tu ambaye angekuwa anasumbua walinzi ili hao wengine wapate nafasi na yeye pia aweze kupata nafasi. Kwa shida ya Simba kwenye safu ya ushambuliaji ni kutafuta kitu uvunguni bila tochi.
Hawana namba 9.
Sio namba 9 tu, eneo la mwisho kuna kushambulia sio namba 9 peke yake. Muwe na mtu anayesaidia mashambulizi kuyatengenezea umbo. Wanasema attacking structure watu wa mpira. Tunapokwenda kuangalia attacking phase yetu lazima tutengeneze structures. Umeona tunatengenezaje zile diagonal movements zetu, mnakwenda vertically, mnakwenda wakati mwingine kwenye pattern play, lakini mna mtindo ambao mnakuwa complex, wanasema ni compact, wanasema ni mnakuwa complex ni compact pattern, kwa vile ambavyo mnacheza, mnaenda eneo la mwisho, mna watu ambao wanatakatisha, wanalazimisha nafasi, mna watu wanatafuta passing gaping holes, mna watu wanapatengeneza deep, mna watu wanaweza kufanya teammate movement, opponent movement, striker anaweza kujiposition, striker anaweza kulink up play, striker mwenye accuracy, striker mwenye kuanticipate, striker mwenye decision, striker mwenye game intelligence. Sasa hivi ni vitu ambavyo vinafanya eneo la mwisho unakuwa na attacking midfielders, viungo washambuliaji ambao wana hizo sifa, lakini mshambuliaji hayupo. Tafsiri yake ni kwamba wanakuwa wanajifungia na mzinga wa nyuki chumbani. Wewe utaona mzinga wa nyuki chumbani. Sasa ndio shida yao, eneo la mwisho wanakuwa kama wanajifungia na mzinga wa nyuki chumbani, kumalizia zile nafasi. Angalia mechi ya Dodoma alivyoteseka, angalia mechi ya Yanga juzi. Ni kweli mimi sikubali, achana ile goli ambalo limekataliwa, mimi sina mjadala, ila nazungumza utulivu wa nafasi. Luemba mchezaji mzuri sana, lakini sio mkomavu kwenye kufunga. Huko ndio kutafuta chombo uvunguni bila tochi, unaingia unapapasa, unapapasa. Sasa wanashambulia kama wanapapasa. Shida ya Simba wanashambulia kama wanapapasa, wanacheza vizuri sana, lakini kwa eneo la mwisho kama wanapapasa.
Sio wakali.
Ndio kwa wewe unapiga konzi, unasikia mtu kalia kalia. Sasa Young Africans wanapiga konzi, wanawapiga konzi wengi. Dube anapiga konzi, yule Depo anapiga konzi. Young Africans wanapiga konzi kwenda kushambulia. Simba wanapapasa, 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 maskini ya Mungu. Kwa sababu
Pengine kwenye mechi ya mwisho tukiangalia ambayo kabla ya mechi ya jana Young Africans kucheza mechi dhidi ya Simba, kwenye eneo la mwisho unaona Yanga walikuwa na ukali huo dhidi ya Simba au sare ile ilitokana wote kuwabutu?
shida ya mechi ya dabi, Simba walicheza kama Yanga walicheza kama na mgomo. Walizidiwa maeneo mengi kwa sababu ya mpango wa mechi wa timu aliyokuja nao Kicho Pedro. Huwezi kuja mechi ya dabi kama ile Simba ambao umewavuruga, umewafunga mara 6, wanakuja kujitafuta, kuja kupambana na nyinyi, wewe unakuja kuanzisha washambuliaji wawili. Maana timu ilikosa balance kwenye midfield. Ndio walikozidiwa, wakatawaliwa mchezo mzima. Sema Simba tu walishindwa kumaliza mchezo, kushinda mchezo. Lakini Young Africans bado walikuwa wanaendelea kucheza staili yao ile ile ya kushambulia kwa makombora kama Irani. Wanataka kushambulia pasi chache waje kwako. Lakini kwa bahati mbaya mechi ile Simba waliendelea kucheza kwa nidhamu hiyo. Kwa sababu unapoanza na Dube na Depu kwenye midfield, mnapopunguza idadi ya watu wenye kupambana, mnaifanya timu wazidi kwenye midfield. Na Simba walifanikiwa kufanya hivyo kwa sababu Simba walikuwa hawana striker kipindi cha kwanza. Watu wote sita hapo katikati, nyinyi mmeweka watu wanne. Kwa hiyo ilikuwa kukamata kumbi kumbi kwenye ndoo. Ile mechi ni kukamata kumbi kumbi kwenye ndoo. Anajua kumbi kumbi unampata kwenye taa, wewe unamkamatia kwenye ndoo. Unaona tabu walikuwa wanaipata wale nini? Wale Yanga. Na ile mechi nilikuwa nakwambia hapa. Yaani mechi ile shabiki wa Yanga na viongozi walitazama kama wanaaga maiti ya mtu aliyepata ajali. Nishasema sana. Maiti iliyopata mtu aliyepata ajali, watu mkiangalia mnaumia mara mbili. Mnafikiria mateso aliyopitia marehemu. Yanga mashabiki wake hawarudi ile mechi, waliteseka mno. Walicheza vibaya. Hata coach kasema juzi hapa kwenye interview kwamba anajua watu walikasirishwa. Na ndio maana alikuwa anamuonyesha video za mechi zilizopita, angalia wenzako wewe nini wewe? Kocha akamwambia kilio tu, alikuwa hawajibu Pedro, analia tu. Kwa hiyo mimi ndo mnataka kuniona, subirini. Nije ni seti mitambo. Ataweka drone za Shahed. Shahed drone za Kiirani. Pedro anasema atapanga Shahed drone za Kiirani. Hizo mpaka wazitafutie tiba hizo.
Ticha Zuberi Mkalaboko, kwenye benchi la ufundi wa Simba mpaka sasa ukiangalia benchi lao liko sawa, unaona labda pengine wanaweza kufikia safari ya mafanikio zaidi kwenye msimu huu?
Nadhani matokeo ndio tutapima uwezo wa benchi la ufundi. Na benchi la ufundi na watu wazuri tu. Watu wazuri tu, coach yuko vizuri na rafiki yangu pale Mohamed Mrishona, wengi wanamfahamu kama kocha Javi. Ni kocha mwenzangu yule, nimesoma naye Javi, kocha mwenzangu. Yeye anafundisha mpira, sisi tunauongelea mdomoni. Mimi nimekimbia kwenye pitch ya Javi yule, classmate wangu. Kozi za awali ya kwanza, kozi ya awali, kozi ya pili, baada ya hapo yeye akachanja mbuga nako kujua. Rafiki yangu sana Javi Mohamed Mrishona, mtu wa Unguja huyo. Ni mtu wa physical, ni mtu wa physique training. Mohamed Mrishona yuko Simba Sports pale. Wana mchango mkubwa, nimeona timu na mnamjua, na nilikuwa namwambia mimi tafuteni watu wanaopekecha. Rafiki yangu Javi, tafuteni watu wanaopekecha.
Watu wanaopekecha.
Tafuta watu wanaopekecha Mohamed Mrishona Simba hapa. Anambia tunasubiri wakubwa wasajili. Na kweli yupo kwenye benchi Mohamed Mrishona, rafiki yangu sana.
Sasa hivi tunaupekecha wapo.
Mwanafunzi mwenzangu, Simba wamesajili uchezaji watu wanapekecha. Usajili wa Simba watu wanapekecha. Sisi Simba wanawapekechaji sasa hivi. Wanapekecha moto, ulimbombo na ulindi. Huyo Simba ana kikosi cha kupekecha. Ulimbombo na ulindi. Ndio Anicet na ule ni wapekechaji moto, ulimbombo na ulindi. Wanajua watu. Sio umesoma historia. Hujaijua ulimbombo na ulindi. Ndio Anicet Oura na yule ni ulimbombo na ulindi wanapekecha.
Acha maoni yako hapo chini, comment yako itakuwa vizuri kabisa kile ambacho amekiongea kocha Zuberi Mkalaboko. Mimi naitwa Abu Ali, nyuma ya kamera kwa mwenzangu hapo AP Classic ambaye anahakikisha picha iko vizuri kabisa. Udhamini mnene sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original kabisa za magari jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala. Ilala pale wanapatikana mkabala kabisa na Machinga Complex au karibu kabisa na ile reli ya SGR pale kwenye daraja ile reli ya juu. Sasa hawa bwana wanajivunia kuuza rangi bora kabisa kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, ambapo utapata rangi mbalimbali kama Tina ziko pale, 2K, NC, Standard, High Gloss, zote utazipata pale kwa bei nafuu kabisa. Pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, wanaskani sample ya rangi na wanapata rangi halisi ambayo itakuwa inahitajika bila makosa. Wewe kama ni mmiliki wa gari au wewe ni fundi wa magari, mpaka rangi magari au mmiliki wa gereji, basi leo hii ukitaka rangi bora wachague KP Auto Color. Wanapatikana kupitia Instagram @kp_auto_color. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji, unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta, tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.